Kutana na mbunge Constantine John Kanyasu, mtetezi na mwakilishi wa watu na dhahabu ya Geita. Mwandaaji na mwandishi ni Brighton Masalu, msomaji ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Ni mrefu pande la baba, mwili umejengeka, afya tele na mpole kama alivyo, mnyamazifu na mkimya kwa kumtazama. Unadhani ni hayo tu? Kwa moyo unaorukaruka kwa furaha, naomba nikualike tumwangazie kwa pamoja japo kwa uchache. Mbunge huyu wa jimbo la Geita mjini, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, anayo mengi kuhusu uongozi na dhana ya maisha. Wanaishia kuzawadia uso wangu tabasamu la bashasha kila nipatapo bahati ya kukutana au kumwona mbunge wa jimbo la Geita mjini na naibu waziri mstaafu wa ile wizara nyeti iletayo shekeli, yaani fedha za nje kupitia wageni ya maliasili na utalii, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Unajua ni kwa nini? Yaweke sawa masikio yako ni kumiminie uhondo huu. Mwandishi wa makala haya Brighton Masalu ni mkazi wa mkoa wa Geita. Anatoka katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro. Licha ya kuwa Katoro haipo jimbo la Geita mjini, bali jimboni Busanda. Lakini anaijua vizuri Geita mjini. Anaujua vyema mkoa huu wenye ardhi yenye utajiri kushinda kaunti ya Bill Gates. Kwa umri wake, Brighton Masalu anaijua Geita yenye viongozi waliokuwa machachari, kuanzia Ernest Kahindi, Ngaiza, Ngovongo, Halima Matias, hadi leo hii ikiwa chini ya RC mchapakazi Rosemary Senyamule, huku ikiwakilishwa vizuri bungeni na CJ Kanyasu. Unajua ni kwa nini leo Brighton Masalu amefungua kapu la viongozi wengi waliowahi kuisimamia Geita na kuamua kumleta mzima mzima Mheshimiwa Kanyasu? Hoja iliyoshiba inaanzia hapa. Bila kupepesa macho, Mheshimiwa Kanyasu ni mchele uliojitenga na pumba. Mheshimiwa Kanyasu ni kiongozi anayependa kuona wananchi wananufaika na cha kwao, kisha yeye awe wa mwisho kufaidika kwa kidogo kitakachobaki. Tofauti na viongozi wengi wanaopangiwa Geita ambao huyawazia matumbo yao kwanza kupitia dhahabu ya Geita. Hivi unanielewa vizuri? Hapa ngoja niongeze sauti kidogo. Nasema hivi, Mheshimiwa Kanyasu amekuwa mwiba wa mchongoma kwa viongozi wengi ambao wamekuwa wakitanguliza maslahi binafsi kwa kutafuna minofu ya dhahabu kisha kuwatupia wananchi mifupa ya mchanga. Ninaposema mwiba wa mchongoma, watoto mnaokwenda shule kwa school bus, mkae kimya kidogo, mtuache sisi tuliokwenda shule kwa foot bus. Hapo nimechomekea tu. Tubaki kwenye hoja. Subiri nikohoe kidogo. Hii imemfanya Mheshimiwa Kanyasu aonekane mnoko kwa viongozi wa Geita ambao wanapata nafasi ya uongozi Geita. Mate huwadondoka kwa uchu wa kujinufaisha na dhahabu, lakini kila wanapokutana na kigingi cha Mheshimiwa Kanyasu kilichoandikwa hapa ni wananchi wote tunufaike, huishia kununa na kumzushia uchafu mwingi wa kutengeneza. Huu ni utafiti wa kina na wasiri mno uliofanywa na mwandishi wa makala haya maalum Brighton Masalu, ambaye anaijua Geita kama nilivyoainisha huko nyuma. Kumbatia siri hii kimya kimya. Ukweli ni hivi, kuna viongozi wengi tu mkoani Geita ambao ni mafundi wa kujenga maneno mdomoni, lakini kwenye utendaji ni 0 jumlisha 0. Jamani, hapa sijamtaja mtu na lengo la makala hii siyo kumchafua wala kumsema mtu. Hapa tunamulika na kuangazia ubora wa mbunge wa Geita mjini, Mheshimiwa Constantine Kanyasu. Ndiyo, ukweli ni lazima tuuseme akiwa bado anapumua, kuliko kusubiri siku amelala chali kwenye kijumba cha mbao kisha tuanze kujisemesha unafiki. Ho, Kanyasu alikuwa mtetezi wa maslahi ya wanageita mjini. Hapana. Mheshimiwa Kanyasu, pokea ukweli huu angali unapitisha oksijeni kupitia zile tundu mbili za pua yako. Sasa unakamilika mwaka wa 6 tangu Mheshimiwa Kanyasu awe mbunge wa jimbo la Geita mjini, akipokea kijiti kutoka kwa Max mwaka 2015. Lakini nenda Geita leo, Jambo la kwanza alilofanikisha kulifanya ni kuwapandikizia wakazi wa Geita dhana ya kufanya kazi, kwamba mafanikio hayaji kwa kukaa vijiweni na kupiga umbea vibarazani. Ni lazima waamke na kutawanyika kila kona ya dunia na kisha wakeshe wakisaka ngawira kwa jasho na machozi. Kupitia njia halali ndipo waijenge Geita wanayoitaka na kujihakikishia maendeleo binafsi. Mheshimiwa Kanyasu anatimiza kisawasawa wajibu wake kama mbunge kuwawakilisha mawazo ya wanageita. Mheshimiwa Kanyasu hapeleki mawazo yake binafsi bungeni kuhusu maslahi na maendeleo ya wakazi wa Geita. Akisimama bungeni, anasema alichotumwa na wananchi wa Geita mjini. Ni nadra na aghalabu mno kusikia akiwasilisha mawazo yake binafsi. Hilo hutokea anapokuwa akijadili jambo la kitaifa lenye maslahi na Watanzania wote. Mheshimiwa Kanyasu amefanikisha kwa kiasi kikubwa kuua makundi miongoni mwa viongozi na wananchi na kuwaleta pamoja kushikamana na kushirikiana kuijenga Geita mjini. Ndani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, Mheshimiwa Kanyasu anatajwa kuwa ni kiongozi wa aina yake asiyefungamana na mtu binafsi, bali hutazama maslahi na maendeleo ya Geita mjini. Mheshimiwa Kanyasu amekuwa akitimiza wajibu wa pili wa bunge, kusimamia serikali kuhakikisha inapeleka maendeleo kwa wananchi. Kila serikali kuu inapopeleka fedha za maendeleo Geita mjini, Mheshimiwa Kanyasu anatajwa kusimamia kidete kuhakikisha zinatumika kwa miradi kama ilivyopangwa na kuelekezwa. Mheshimiwa Kanyasu anaelezwa na viongozi na wakazi wa Geita mjini kuwa amekuwa mkali mithili ya faru jike mwenye watoto aliyejeruhiwa mwituni na mishale ya Wamasai. Pale anapona fedha zinazotokana na mapato ya ndani zinapotaka kutumika ndivyo sivyo. Mbunge huyu mwenye mapenzi makubwa na kofia aina ya pama hajaacha wajibu wake wa kuishauri serikali kuhusu maendeleo ya taifa kwa ujumla. Tanzania ilinufaika na huduma yake akiwa naibu waziri wa maliasili na utalii, ambako alionyesha umaridadi na weledi mkubwa wa kusimamia sera za serikali. Hii ilijidhihirisha alipokuwa akijibu maswali na kupangua hoja dhaifu za baadhi ya wabunge hapa mjengoni Dodoma. Yapo mengi mheshimiwa ameyafanya Geita mjini. Amesimamia miundombinu ya barabara, upatikanaji wa maji safi na salama, ujenzi wa miradi kama madarasa, madawati, zahanati, vituo vya afya na uboreshaji wa hospitali na mambo mengine mengi. Kwa kutumia mfuko wa jimbo na wakati mwingine kwa pesa zake za mfukoni. Huyu ndiye Kanyasu tuliyemleta kwako. Ndugu yangu, yanayomuhusu Mheshimiwa Kanyasu ni mengi. Nenda Geita mjini ukaziruhusu mboni za macho yako kufaidi jasho la mbunge Constantine John Kanyasu tana kuanika hapa. Kama atakwazika atusamehe, sisi tumefikisha ujumbe wetu kama wajibu wetu unavyotutaka. Tusamehe sana Mheshimiwa Kanyasu, tunajua hupendi kukwezwa. Siku zote Mheshimiwa Kanyasu huwa anasema, mimi kama Kanyasu huwa anatimiza kile nilichoambiwa na wananchi wa Geita mjini, kuwawakilisha mawazo yao bungeni, yapi serikali ifanye kwao na kusimamia miradi, haki na stahiki za wanageita. Anaishi kawaida kama binadamu wengine, ndiyo maana hata alipokaa nje ya serikali hakupata tabu, maana hakujikweza wala kuota majipu kwa pani, kama walivyo wengi ambao cheo kikiondoka huugulia vidonda moyoni, maana walipandisha mabega. Mheshimiwa Constantine John Kanyasu ni mwakilishi na mtetezi wa watu na dhahabu ya Geita. Subiri sehemu ya pili. Jamani wana Geita, mtumieni na mthamini mchango wa Mheshimiwa Kanyasu angali bado yupo hai, kabla hazijaja zile siku mbaya mtakazosema laiti angekuwepo Mheshimiwa Kanyasu. Hakuna kitu kibaya maishani kama kutamani kuwa na kitu ambacho hakiwezekani kabisa kujirudia. Wahenga wenzangu, mmenielewa vyema. Endelea kupambana Mheshimiwa Kanyasu, ziba masikio kwa makelele ya ajabu. Wakazi wa Geita mjini na mkoa kwa ujumla wanatambua na kujivunia aina ya uongozi wako. Vijana na wazee, akina mama na mabinti, Wanajivunia mno kuona mawazo yao yanawasilishwa kwa weledi na mtu mtulivu asiyekuwa na mbwembwe kama wewe. Heri ya mwaka mpya wanageita mjini na mkoa mzima, bila kusahau kwa Watanzania wenzetu. Mwandaaji na mwandishi wa makala haya ni Brighton Masalu, msomaji wako ni mimi Fadhili Komba, na hii ni Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.